Video ya Uno kwa sasa imeshatoka na ni video ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu sana, na kila muda kila saa watu walikuwa wanatamani sana kuiona video ya Uno. Of course video ni nzuri, inavutia sana ukiitazama na ni video inaonekana ya kinyama sana. Kwa kifupi Harmonize alijipanga sana kufanya video hii, na director video hii hajatoka mbali, Hansi Skana ndo amehusika sana kuidirect video hii. Kikweli director akajitahidi sana, kafanya video ya kinyama, location nzuri, unaweza ukafikiri kama si Tanzania, lakini bonge moja la location, watu ambao wanapatikana mle ndani kwenye video ya Uno ni wanyama kinoma noma. Kwa hiyo kiukweli video hii ni nzuri, haiko na shida yoyote. Lakini jambo lingine ambalo linaendelea kwa sasa, yawezekana video ya Uno itavunja rekodi ndani ya muda mchache sana kufikisha views nyingi sana, kwa sababu toka imetoka saa 4 ya asubuhi ya leo, basi views ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, mpaka saa hizi views karibu 7,000 na vitu kama hivyo, na mpaka saa hizi views zaidi ya 7,000, na watu wanaendelea kuview, na watu inaonyesha namna gani wamemsupport sana Harmonize kwenye wimbo wake wa Uno na kwenye safari yake mpya aliyoanza toka alipotoka Wasafi. Sasa kupata views nyingi ndani ya muda mchache kwenye video hili ni jambo ambalo mara nyingi Alikiba, King Kiba, huwa hakubaliani nalo. Huwaga anasema kwamba kuna baadhi ya watu wao wananunua view, kwa sababu huwa anasema si kitu cha kawaida na huwa haiwezekani mtu ufikishe views nyingi ndani ya muda mchache. Tunakuta ndani ya dakika 30 mtu una views nyingi. Kwa hiyo Alikiba ni mtu ambaye huwa hakubali msanii ambaye anapata views nyingi ndani ya muda mchache kwenye video ambayo anakuwa ameiweka YouTube.